Karibuni vijana katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mungu awabariki sana. Bwana ni mwema na wakati wote. Hatimaye imefika tena katika wakati huu kwa ajili ya kumtukuza Mungu wa mbinguni. Mungu awabariki sana. Karibu sana mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Ninaye kuongozea kipindi hiki mwongozaji na mtangazaji naitwa Ayubu Manji katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Tumeendelewa kutembelewa na vijana hawa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Wamezidi kutupatia mwangaza juu ya masomo mbalimbali, naamini pia hata mtazamaji umezidi kubarikiwa dhidi yao. Leo pia wana mada mahususi ambayo itaenda kutusogeza zaidi karibu na Mwenyezi Mungu. Endelea kufuatana nasi katika kipindi hiki ili uzidi kubarikiwa sana. Kabla ya kuanza kabisa mada yetu, hebu tujikabidhi mikononi mwa Mungu na tuombe sasa. Asante Mungu kwa masaa haya tena tunaenda kujifunza maneno yako matakatifu. Tuongoze kwa Roho yako Mtakatifu katika Kristo Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema na wakati wote. Mada yetu ya leo tutaijua hapo baadaye. Kwanza tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea tena kuendelea na mada yetu. Barikiwa sana.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.
Bwana Yesu asifiwe sana tena vijana. Mungu awabariki sana. Vijana hawa leo wana mada mahususi kabisa na mada nzuri ambayo inasema viumbe wenye nguvu na kasi ya ajabu. Viumbe wa Mungu wenye nguvu na kasi ya ajabu. Tutaenda kuangazia viumbe hawa wa Mungu ni wapi na wenye nguvu pamoja na kasi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini vijana wamejiandaa vyema kwa ajili ya kutubariki na kutupatia mwangaza zaidi juu ya viumbe ambavyo Mungu ameweza kuviumba. Mungu awabariki sana vijana. Hebu tuanze kabisa kwa kuwauliza maswali. Nini maana ya viumbe? Tunaposikia viumbe tunaelewa kuhusiana na nini? Karibuni sana.
Na mtazamaji, umekutana na viumbe vingi na kuona viumbe vingi katika ulimwengu. Viumbe mfano paka, mbwa na kadhalika. Viumbe viliumbwa na Mungu, Mwanzo 1 mstari wa 25.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo hivyo ambavyo mtazamaji unazidi kupata maana na mwangaza juu ya viumbe. Je, unaposikia kasi ya ajabu, unaposikia kasi unaelewa nini mtazamaji? Tupate maarifa kutoka kwa vijana hawa, lakini pia ninaamini hata wewe utakuwa na maarifa ambayo vijana hawa watazidi kukuongezea zaidi. Barikiwa.
Unaposikia kasi ni mwendo wa haraka. Hivyo ndugu, ukikimbia kwa mwendo wa haraka, hapo umekimbia kwa kasi.
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji. Unazidi kupata maana ya viumbe, lakini pia unazidi kupata maana ya kasi. Unaweza ukatambua maana ya viumbe, maana viumbe vimeumbwa na Mungu, lakini pia kasi umeweza kupata maarifa kutoka kwa kijana. Kijana, Mungu akubariki sana. Neno ajabu tunalielewaje? Unaposikia neno ajabu tunalielewaje? Tupate maarifa tena kutoka kwa kijana mmoja hapa. Karibu sana.
Mtazamaji, neno ajabu ni kushangazwa au kushangaa. Mfano, umepandishwa cheo au nadhifa bila kuambiwa. Kama Naamani alivyoponywa ukoma, alishangaa. Wafalme wa Pili 5 mstari wa 14.
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo anavyosema ya kwamba neno ajabu tunalielewaje, jinsi ambavyo unaweza ukashangazwa, unaweza ukashangazwa na jambo fulani ambalo haukuweza kulitarajia. Amesema jemedari wa vita aliyekuwa anaitwa Naamani aliweza kushangazwa maana aliweza kuponywa ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana vijana. Bwana ni mwema mtazamaji. Naamini unazidi kubarikiwa na vijana hawa na unakaa mkao wa kusikiliza na kutazama ili uweze kupata maarifa zaidi kuhusiana na viumbe wenye nguvu na kasi ya ajabu. Viumbe hivi wenye nguvu na kasi ya ajabu vilitoka wapi?
Hebu tuanze kupata mwangaza kwanza kabisa, viumbe hivi wenye nguvu na kasi ya ajabu vilitoka wapi? Karibu kijana, uzidi kutupatia maarifa juu ya hili jambo. Karibu sana.
Viumbe hivi viliumbwa na uwezo wa Mungu, tena kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza. Ezekiel 28 mstari wa 13.
Mtazamaji, Bwana akubariki sana, lakini pia vijana, Bwana awabariki sana. Tunaona viumbe hivi viliumbwa kwa jinsi ya ajabu, viliumbwa na Mungu na uwezo wa kushangaza. Ni viumbe ambavyo vimeumbwa na Mungu kwa namna ambavyo si ya kawaida tena. Kwa kutumia uwezo wa Mungu aliweza kuviumba. Vina uwezo mkubwa na kasi ya ajabu. Hivyo ndivyo tunavyozidi kupata maarifa kutoka kwa hawa vijana ambavyo wanazidi kutupatia mwangaza juu ya viumbe vya Mungu hivi ambavyo vimeumbwa na vyenye nguvu na kasi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema na wakati wote. Hivi viumbe viliumbwa kwa namna gani? Viumbe hivi viliumbwa kwa namna gani? Zidi kutupatia maarifa kutoka kwa kijana. Barikiwa.
Viumbe hivi viliumbwa kwa moto, kasi ya ajabu na vinatumika kwa utendaji kazi. Ufunuo 10 mstari wa 1.
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa studio Bwana ni mwema na wakati wote. Viumbe hivi viliumbwa kwa moto wa Mungu, vina uwezo mkubwa na utendaji kazi wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu anazidi kuweza kuwatuma katika kufanya kazi yake ambayo anawaagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ambavyo viumbe hivi viliweza kuumbwa kutokana na Mungu mwenyewe, na tumepata maarifa kutoka kwa kijana huyu. Je, twaweza kufahamu viumbe hivi vinaitwaje? Twaweza kufahamu viumbe hivi vinaitwaje? Maana tumeweza kuangazia viumbe vyenye nguvu na kasi ajabu. Hebu tutambue viumbe hivi vinaitwaje. Karibu kijana, tupatie mwangaza na maarifa. Barikiwa sana.
Ndio mtazamaji, tunaweza kufahamu viumbe hivi maana Biblia imetuweka wazi. Viumbe hivi huitwa malaika. Malaika wana uwezo mkubwa kwa kufanya kazi ya Mungu. Ufunuo 16 mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunavyozidi kupata maarifa kutoka kwa kijana huyu, jinsi ambavyo anaeleza uwezo na nguvu wa kazi za malaika. Bwana ni mwema wakati wote. Ninaamini mtazamaji sasa unazidi kupata mwangaza kabisa juu ya viumbe vya Mungu vyenye nguvu na kasi ajabu na jinsi ambavyo vinafanya kazi, ambavyo Mungu ameweka nguvu ndani yake. Twaweza kufahamu sifa za malaika angalau chache tu. Je, twaweza kufahamu sifa za malaika angalau chache? Sifa za malaika. Karibu sana.
Sifa za malaika: moja, hawachoki, hawalali wala hawasinzii, hufanya kazi usiku na mchana, hufanya kituo kwa wanaomcha Mungu na kuwaongoa. Zaburi 34 mstari wa 7.
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi ninafurahishwa sana na majibu ya hawa vijana. Naamini pia unazidi kubarikiwa. Vijana, Bwana ni mwema na wakati wote. Mungu azidi kuwabariki sana. Amezungumza ya kwamba moja wapo ya sifa, kwanza, hawachoki, hawalali wala hawasinzii. Wanafanya kituo kwa wanaomcha Mungu na kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 34 na ule mstari wa 7. Hivyo ndivyo viumbe ambavyo vilivyoumbwa na Mungu vyenye nguvu na kasi ajabu, jinsi ambavyo vinafanya kazi. Na hizo ndizo sifa zake. Ninaamini ulikuwa unafahamu viumbe vingi ambavyo wakati mwingine uliweza kudhania kwamba vina nguvu na kasi ya ajabu, si ndio vijana? Wakati mwingine mmeviita mavampire, si ndio? Wakati mwingine wameita mazombi. Lakini leo hii tunafahamu ya kwamba viko viumbe ambavyo vimeumbwa na Mungu vina nguvu na kasi ya ajabu, na si hivyo ambavyo unadhani mtazamaji. Mungu azidi kukubariki sana. Ni nini nguvu na tabia za malaika? Ni nini nguvu na tabia za malaika? Tupate majibu na mwangaza kutoka pia kwa hawa vijana. Karibu sana.
Nguvu na tabia za malaika ni kufanya kazi ya Mungu, na tabia za malaika ni kutii. Pia muhimidini Bwana enyi malaika zake. Zaburi 103 mstari wa 20.
Mtazamaji, hivyo ndivyo unavyozidi kubarikiwa. Ni nini nguvu na tabia za malaika? Malaika tabia yake ni kumwabudu Mungu. Wana sifa za kumwabudu Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 20 ambapo tumeangazia ya kwamba muhimidini Bwana enyi malaika. Kumbe malaika sifa mojawapo, lakini pia tabia zao ni kuweza kumwabudu Mungu wa mbinguni, kumsifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hivyo ndivyo mtazamaji tunavyozidi kuendelea na kubarikiwa katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Tunazidi kupata mwangaza zaidi juu ya viumbe vyenye nguvu na kasi ya ajabu. Tumeweza kuangazia jinsi ambavyo viliweza kuumbwa, lakini pia tumeangazia viumbe ni nini, tumeangazia kasi ni nini na tumeangazia sifa zake, na sasa tupo kwenye ni nini tabia na uwezo wa malaika, na tumeweza kupata majibu kutoka kwa vijana hawa. Mungu azidi kukubariki sana mtazamaji. Mimi binafsi na maswali mengine machache ambayo tumebakiza juu ya mada hii nzuri kabisa ambayo vijana hawa wametuletea na inatusogeza zaidi karibu na Mungu mwenyewe, na anazidi kutupatia uwezo mkubwa wa kuendelea kujifunza haya maneno kupitia kwa hawa vijana. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Vijana, Mungu awabariki sana. Malaika hutumia uwezo gani wanapohitaji kuwafikia wanadamu? Malaika hutumia uwezo gani wanapohitaji kuwafikia wanadamu? Maana wakati mwingine wanahitaji wawafikie wanadamu. Je, ni uwezo wa namna gani ambao wanautumia na hatimaye wanaweza kuwafikia wanadamu na kuweza kuwahudumia? Maana malaika huwahudumia wanadamu. Ni uwezo gani? Karibu sana vijana, mtupatie mwangaza na maarifa juu ya hili jambo. Barikiwa sana.
Malaika huwa na uwezo mkubwa. Mara nyingine hutumia maumbile kuwafikia binadamu. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni. Mwanzo 19 mstari wa 1.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema muda mwingine malaika hutumia maumbile ya kibinadamu ili kuweza kuwafikia wanadamu. Ukisoma pale Mwanzo 19 na mstari wa kwanza utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo malaika walifika kwa Lutu na hatimaye wakaweza kufanya ile huduma ambayo waliweza kutumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza fahamu idadi ya malaika? Je, tunaweza fahamu idadi ya malaika? Maana kuna binadamu wengi hapa duniani. Je, idadi ya malaika nayo tunaweza kuifahamu? Karibu sana kijana.
Malaika wako wengi sana tu, kwa hesabu ya kibinadamu hatuwezi kuhesabu. Nikaona hesabu ya malaika ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Ufunuo 5 mstari wa 11.
Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Hesabu ya malaika ni nyingi sana, 10,000 mara 1,000, 10,000 mara 1,000 ni hesabu ambayo kwa hali ya kibinadamu hauwezi ukahesabu. Hivyo ndivyo malaika ambavyo wanaweza kuwahudumia wanadamu kwa namna ya pekee, maana kuna malaika wengi ambao wanafanya kazi ya kuweza kuwahudumia wanadamu kama ambavyo tumeangazia kutoka kwa kijana huyo. Kijana, Mungu azidi kukubariki sana. Hebu tuzitambue baadhi ya kazi za malaika. Hebu tuzitambue baadhi ya kazi za malaika. Karibu kijana, tupatie mwangaza.
Hufanya kituo wakiwazungukia wacha Mungu na kuwaongoza. Zaburi 34 mstari wa 7. Ni mashahidi siku ya hukumu. Danieli 7 mstari wa 10.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tumezidi tena kupata maarifa kutoka kwa kijana huyu. Hizo tu ni baadhi ya kazi za malaika. Kazi za malaika ziko nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi za malaika ziko nyingi sana katika kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia. Je, kuna viumbe wanaoweza kuigiza kama malaika watakatifu wa Mungu? Je, kuna viumbe ambao wanaweza kuigiza kama malaika watakatifu wa Mungu? Karibu sana.
Ndiyo, ni kweli hao viumbe wapo, hutoka mbinguni hadi duniani kuwaokoa wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza kutoka mbinguni hadi duniani kuweza kuwaokoa wanadamu. Hivyo ndivyo ambavyo wanaweza wakafanya kazi, kama ambavyo katika tundu la simba Danieli aliweza kuokolewa na malaika. Mungu aliagiza malaika na hatimaye wakaweza kumlinda. Danieli 6 na ule mstari wa 22. Hivyo wana uwezo mkubwa sana. Katika tanuru la moto Shadrach, Meshach na Abednego, malaika walitumwa na hatimaye wakaweza kuwaokoa na kuweza kuungua kwa moto. Hivyo ndivyo viumbe vya Mungu, malaika wana nguvu na kasi ajabu kuliko viumbe vingine vyovyote ambavyo wanaweza kufanya kazi ya kuwalinda wanadamu. Hivyo kila mmoja ana ulinzi wa malaika ambao wanamlinda. Na hapa nimebakisha swali moja kwa vijana na tuweze kuhitimisha kipindi chetu hiki katika wakati huu na siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Mungu ameweka ulinzi juu ya watakatifu wake? Maana tumetambua ya kwamba kuna malaika ambao wanafanya kazi ya kuweza kuwalinda watakatifu wa Mungu. Je, ni kweli Mungu ameweka ulinzi juu ya watakatifu wa Mungu? Karibu sana.
Ndiyo, Mungu ameweka ulinzi dhidi ya mwovu Shetani, hivyo tumtegemee Mungu. Zaburi 34 mstari wa 7.
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji. Bwana ni mwema. Ameweza kutuangazia kwamba ni kweli kabisa Mungu ameweza kuweka ulinzi dhidi ya watakatifu wake wanaomcha Mungu, maana amesema ya kwamba ameweka ulinzi kwa wanaomcha Mungu na kuweza kuokoa. Zaburi 34 na ule mstari wa 7, mtazamaji utaweza kupata maarifa hapo. Hivyo usiogope wala kuhofu, viumbe hawa wana nguvu na kasi ajabu, kwani Mungu amewaumba, lakini pia miongoni mwa kazi ambazo wanazifanya ni kuweza kuwahudumia wanadamu, na ndivyo hivyo ambavyo Mungu ameweka ulinzi dhidi yako na dhidi yangu mimi, wanatulinda dhidi ya nguvu za mwovu shetani. Hivyo usiogope jambo lolote wala kufadhaika, kwa sababu ulinzi wa Mungu uko juu yako na uko juu yangu, na anaweza kutulinda kwa kutumia nguvu zake ambazo ameziweka kwa malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini vijana mmebarikiwa katika somo hili na mimi pia nimebarikiwa. Mtazamaji, hapa ndipo tumefikia tamati katika kipindi chetu hiki cha Vijana na Injili. Hebu kijana mmoja atuhitimishie kwa ombi katika kipindi hiki. Karibu sana.
Tuombe. Asante Mungu kwa muda tunapomaliza kipindi chetu. Naomba wabariki watu wanao kiangalia kipindi, naomba wabariki kwenye kazi zao, na wengine ni wanafunzi, naomba wabariki wakafanya mtihani vizuri kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Asante sana mtazamaji, ulikuwa nami mwongozaji na mtangazaji katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, naitwa Ayubu Manji. Hebu tupate utambulisho wa majina wa vijana hawa ambao wameendelea kutubariki na kutusogeza zaidi karibu na Mungu kwa masomo mbalimbali. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Paulo William Mtita.
Kwa majina naitwa jina William Mtita.
Kwa majina naitwa Joseph William Mtita.
Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Hayo ndiyo majina ya vijana hawa ambayo wameweza kuyataja. Naamini pia umezidi kubarikiwa zidi ya vipindi ambavyo wamezidi kuvitoa katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Shukrani sana wadhamini wetu JR Mtita, Unisex ni wadhamini ambao wanashughulika zaidi na mambo ya nywele, wanapamba maharusi, wanapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia wanapatikana maeneo ya Kibada pale, wanapatikana pia kwa upande wa Kigamboni maeneo ya Kibada, lakini pia Maliasili Mikwambe wanapatikana hapo. Lakini kwa njia ya kwenda Mtoni pale wanapatikana mkabala na kwa Aziziari, mkabala na zahanati ya Mtoni. Njia ya kwenda Tandika pale pia wanapatikana mkabala na Sudani Hoteli. Waone hao watakupendezesha na kuweka muonekano wako mzuri zidi ya nywele na kupamba maharusi kwa bei nafuu zaidi. Usiogope muonekano wa saluni zao, kwani wako tayari kukuhudumia. Mungu awabariki sana. Mtazamaji, kila mfuasi wa Kristo amewekewa ulinzi na anaweza kulindwa dhidi ya nguvu za mwovu shetani. Hivyo usiogope mabaya wala mambo yoyote ambayo yanaweza kutukia katika huu ulimwengu, kwani Mungu ameweka ulinzi wake na ameahidi kukulinda na kukuokoa. Zaburi 34 na ule mstari wa 7. Vijana, Mungu awabariki sana. Kwa heri mtazamaji, tukutane tena kipindi kijacho, usipange kukosa. Barikiwa sana.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford.
Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.